Kuwapendelea wale ambao tangu zamani kuanzia ukoloni walikuwa wameshakuwa na head start katika swala la elimu. Ukisikiliza hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyetoa kwa njia ya redio mwaka 1968, alizungumzia swala hilo. Sitafafanua, liko katika kitabu chake. Changamoto aliyoipata kurithi nchi ambapo wakoloni walipeleka elimu baadhi ya maeneo tu, tena si wakoloni, ililetwa na watu wengine, halafu matokeo yake baadhi ya maeneo mengine chungu mzima hapa nchini yakawa yameachwa hajapata elimu. Na ndio maana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan msukumo wake mkubwa katika elimu, ukiacha kuongeza ubora wa elimu, ukiacha kuhakikisha elimu yetu inamfanya mtoto aweze kujiajiri na ajirike rahisi zaidi, ni kutawanya fursa za elimu maeneo yote na kwa watoto wote, ili kuhakikisha kwamba huku tukitumia meritocracy huku juu, tuhakikishe kwamba hao wote wamepata fursa ya kupimwa na kupitia kwenye chujio kama la Baraza la Mtihani Tanzania, wote wawe na fursa ya kwenda mbele. Amefanya nini? Nitatoa mfano. Nitatoa mfano wa elimu ya juu. Serikali imechukua fedha Benki ya Dunia ya masharti nafuu ya mradi unaitwa Higher Education for Economic Transformation, HEET, na fedha zile zililenga kujenga kampasi katika vyuo ambavyo tayari vipo, mle mle ndani kuongeza majengo. Alivyoingia madarakani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema yapo maeneo wazazi wanaweza kaona tabu kumwachia mtoto kwenda mbali, fedha hizi zitumike kusambaza kampasi za vyuo vikuu katika ile mikoa ambayo haina kampasi ya chuo kikuu, ili wazazi ambao wanaona shida kuachia watoto wao waende mbali sana waone wepesi wa kuacha waende kusoma chuo kikuu, kwa sababu chuo kikuu kitakuwa ndani ya mkoa wao. Na matokeo yake tunajenga kampasi Tanga, Tanga haina kampasi. Lindi tumetoa tangazo, tumeenda GN ujenzi wa kampasi ya chuo kikuu. Mwezi wa 12 naenda Kagera, chuo kikuu cha Dar es Salaam kinaweka kampasi, tunaweka kampasi Tabora, tunaweka kampasi Kigoma, tunaweka kampasi Singida, tunaweka kampasi Njombe, na Njombe wasikie huu uamuzi umefanyika sasa hivi, wanapata kampasi ya chuo kikuu. Tunasambaza kampasi za vyuo vikuu Ruvuma na sehemu nyingine kwa maelekezo ya rais wetu. Amefanya hivyo kwa sababu anaelewa elimu ni ufunguo wa maisha. Huu ufunguo utawanywe, kila mtoto awe na fursa ya kuweza kupata maisha bora kupitia katika elimu. Jambo jingine, ameendeleza sana ujenzi na uboreshaji wa shule maeneo yote hapa Tanzania, hasa shule zile kata. Kazi ya ukarabati wa shule inaendelea kwa kasi kubwa. Shule za msingi kuna mradi aliagiza utafutwe unaitwa Boost. Tunajenga na kukarabati shule takriban kila mahali. Zinajengwa shule za sayansi za wasichana kila mkoa. Kazi ya ukarabati inakwenda na ajira ya walimu imeanza kurudi tena na kuwasambaza kuhakikisha kwamba kila sehemu, kila mtoto anapata fursa ya kusoma, kwa sababu ukienda na meritocracy bila kutawanya fursa utakuwa unawapa watu wa aina fulani tu zaidi fursa hizi, itakuwa si haki na itakuwa ni sahihi kabisa watu kulalamikia meritocracy ambayo hatimaye ni nyenzo nzuri sana. Haitatusaidia kama meritocracy haitasaidia kujenga haki katika nchi yetu kwa kuleta usawa. Tungependa mtu awe na fursa sawa ya kupata majukumu haya ambayo yanalipa, lakini sio mlango mtoto kafungiwa akiwa mdogo, alafu baadaye unasema tumempa huyu kwa sababu kasoma zaidi. Wote wapate fursa ya kusoma, na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelielekeza hilo. Jingine labda mtalifahamu na hili niliseme, ni swala la kuangalia watoto wenye changamoto za aina mbalimbali, viziwi kwa mfano. Kwa sasa hivi serikali na kwa maagizo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mtakuwa mmeniona nagawa vifaa mbalimbali kwa wanafunzi wenye changamoto vya kusikia. Tunagawa vishikwambi kwa wanafunzi, tunagawa viti mwendo, tunaanzisha shule jumuishi. Tumejenga moja Lukuledi, nilienda kuzindua, nyingine Patandi ameenda kuzindua naibu waziri, nyingine tunajenga Geita.
Rais wetu ametuambia mtoto kazaliwa na changamoto, asikae nyumbani, asome. Fanyeni wepesi. Kama mtoto ana uoni hafifu, hakikisheni vitabu vyenye maandishi makubwa vipo, na tuchapisha kwa mara ya kwanza vitabu kama hivyo kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 kwa mara ya kwanza hapa nchini tunazalisha vitabu kwanza vile vya braille, vile vinaitwa vyenye nani nundu, maandiko nundu yale braille. Kila mwanafunzi.